Haiwezekani ikawa interest ya watu wengine alafu ukaiingiza kwa mwingine. Lakini kama wanapigana na Feisal, end of the day, niamini mimi, niliwahi kukuambia kuhusiana na Mbi tena itakuwepo, lakini nakuhakikishia, niamini mimi, Feisal atacheza timu nyingine anayoitaka yeye mwenyewe. It's just a matter of time. Hili litakwenda litaisha, na ndio maana nilikuwa nafikiri Yanga ongeza kuliachia mapema, wakadai haki zao, Feisal akawalipa, wakamwachia kaenda zake. Lakini hii sasa hivi tena wamelipa wanasheria na nini, hata fedha atakayokuja kulipwa Yanga na Feisal kwenye compensation itakuwa ndio ambao wamepoteza kwa wanasheria au zaidi yake. Watapata hasara nyingine kama ambao waliwahi kuipata kwa Morrison kule, lakini watapata hasara nyingine kama walio kuzozana na wachezaji wengine kwenye mikataba, ambayo mimi nafikiri haina afya kwenye mpira wa Tanzania. Kwangu mimi naendelea kusisitiza Feisal ni kijana wa Kitanzania, tunamhitaji pia kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo natamani kumuona akirudi uwanjani akicheza na baadaye akaisaidia timu ya taifa. Lakini kwenye hili la Yanga it's just a matter of time. Feisal atacheza tena mpira. Ni
Sababu ni hiyo, sio kwamba sijui Mzaramo amekataa kuvaa mbeti. Hapana, mdhamini namheshimu kweli kweli, ndo anayofanya mdhamini Simba kuweza kufika malengo yake. Unajua klabu ya Simba inafanya makubwa kutokana na hawa wadhamini wetu. Kwa hiyo hatutakiwi kuwachezea chezea, yani tuwakane, tunatakiwa tuwape support sana. Na hivyo sasa hivi hapa nikitoka hapa naenda kununua jezi ya Visit Tanzania kwa ajili ya Jumamosi ile nyekundu.
Hiyo ya klabu bingwa
hiyo ya klabu bingwa naenda kununua. Nikitoka tu hapa naenda kununua kwa ajili ya hiyo.
Mzaramo, nimeona leo mmezindua kampeni yenu, lakini mmekuja na ile ile kauli mbiu yenu, Simba nguvu moja kwa Mkapa toki mtu. Lakini Raja alitoka, kwa nini hamtaki kuiachana na ile kauli mbiu mnaendelea nayo?
Ile ndo kauli yetu kwa sababu tulioyafanya nyuma ndo yamenani, kwa sababu ukiteleza sio kuanguka, umeteleza mara moja unainuka unaendelea. Kwa hiyo ile kauli ni ipo na itawepo miaka yote, kwa sababu tumefanya yale mengi. Unajua Raja ametasha tufunga hapa, kwa nini usituambie hiyo kauli tusingeitengeneza? Kwa sababu sisi tulishawahi kupigwa 4 hapa na Mufalila Wanderers, wametupiga goli 4 tukaenda kwake tukamtia 5. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tukaenda kumfanya Raja vibaya, si umeona hata alivyo kule kacheza na Horoya tumemuona wa kawaida tu. Kwa hiyo tukaona anaweza tu kufungika. Kwa hiyo ile Mungu alikuwa hajatupangia tupate ushindi, lakini wachezaji walipambana, tumekosa, lakini tunaendelea. Niwaambie tu wana Simba wote wasahau yale tuliopita, kwa sababu mechi nzuri na ngumu tulikuwa tunaihitaji ile iliyokuwa ya Vipers. Ile ndo mechi ilikuwa ngumu na nzuri. Ukiangalia mechi tuliopoteza ya Horoya, ile mechi ilikuwa nyepesi sana. Tumekosa tu nafasi za kufunga. Ina maana kuna watu walikuwa wanamlaumu John Bocco, sijui wanamlaumu Chama na nini kukosa. Wao wenyewe hawakutaka wasikose. Wewe unajua nikitia goli moja na milioni 5 hapa inakuja kwa watu wote tugawane. Ina maana wale hawakutaka. Unaona utashangaa Bocco inamuumiza, lakini Chama inamuumiza. Ndio maana unaona hata viongozi hawapigii kelele. Ina maana amekosa, imetokea tu kukosa. Kwenye mpira ukiujua hiyo, kwa sababu ukihesabu yale mabaya yake, hesabu pia na mazuri yake. Kuna mechi alicheza 2 tu akatia goli 5. Sasa usifanye mchezo. Kwa hiyo ina maana hatutakiwe kumbeza, wacha tuendelee tu. Unajua sie ndo machifu wa mechi za kimataifa, basi tutahakikisha sisi tutakuwa wa kwanza kuonyesha hatua ya kwenda robo finali.
Nyie ndo machifu wa mechi za kimataifa, lakini kuna watu wanasema kwamba hao machifu sasa hivi mmebaki hesabu zenu za kidole, afungwe yule, afungwe yule, afungwe mimi ndo nipite. Lakini kuna watu hesabu zao wanasema zimekaa sawa tu, wakishinda mechi mbili za nyumbani hawana haja ya kumwombea fulani afungwe wala fulani ashinde.
Kumbe akishinda, mimi nimejua kashinda. Yaani kama na yeye akishinda bado anatumia vidole hivyo hivyo. Na mpira siku zote unakuwa hesabu. Anaongea hivyo huyo sio mtu wa mpira, kazaliwa hii 94 95, ndio maana anavyoongelea hajui. Ina maana mpira kauvamia. Lakini mtu wa mpira lazima mpira uwe na hesabu. Pale pale pale. Yaani sisi hesabu zetu zipo hivi. Pointi 3 tushapata kule, tunachukua 3 zingine hapa kwa Vipers, tunachukua na 3 za Horoya. Tukishachukua tunapata 9, tumemaliza. Mechi ya Vipers ilikuwa ngumu kuliko ya Horoya. Ya Horoya ilikuwa nyepesi mno, lakini Mungu hajatupangia ile mechi ya ugenini kule tushinde. Ndio maana hatukufanikiwa. Tulicheza mpira mkubwa, tulitengeneza nafasi nyingi, lakini hatukupata. Umeona? Kama alivyocheza Monastir na TP Mazembe. TP Mazembe alipoteza nafasi zaidi ya 10. Hakuweza kwa hiyo ilikuwa game sio upande wao. Kwa hiyo wao sasa, kwa sababu wao ili wakae yani waanze sasa kusema kwamba tutaingia wamfunge huyu Bamako. Yani wamfunge huyu Bamako. Lakini akidraw naye akinaniu bado anakuwa yupo Kwenye Yaumishaka. Lakini kama atamfunga basi atajisogeza juu, ndo pale atasema naweza kuingia, kwa sababu lolote linaweza kutokea. TP Mazembe ana pointi 3, akimaliza na kule yeye huku akidraw anakuwa na pointi 5, sio? Akiwa na 5 TP Mazembe anamkaribisha, akidraw anakuwa na pointi 5.
Yeye akidraw hapa anakuwa na pointi 4. 5, ndio.
TP Mazembe anamkaribisha yule. Sasa kama anataka, si wanaenda kuuana kule, wakiuana si yeye ana 6.
Ndio.
TP Mazembe anaenda kumaliza
Real Bamako
na Real Bamako, akipata kule nyingine yeye anacheza na Monaco, akimpiga, kwani yule si unajua anatafuta ufalme, anapiga nje ndani, si unamuona anawapiga huyu Bamako ka draw, lakini TP Mazembe kafa pale pale kwake.
na Monastir hapo.
Kwa hiyo akija kumuona hapa yuko wapi? Si tutamshangaa huku anakanga vitunguu. Wakati hiyo Simba sisi hesabu zetu za pointi 9 tu hizo. Tukizipata hizo tumemaliza.
Tumeona wakati mna mashindano ya kimataifa mnaanza Simba, mlikuwa mnapita mitaani ile kampeni, nafikiri wewe mwenyewe ulikuwepo. Sasa hivi naona kama mmestack sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Vipers. Tumeona sasa majirani nao wameanza kampeni hiyo. Wao jana walikuwa Buguruni, wanasema watakuwa Chamanzi, leo watakuwa Chamanzi na viunga vyake, kesho watakuwepo sijui Ruganzila. Unadhani kwa nini wanaamua kupita njia hiyo?
Unajua sisi ndo waanzilishi wa hivi vitu, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Na sisi tukisema kwa Mkapa itapike basi inatapika. Tukisema kwa Mkapa ijae basi inajaa. Kwa hiyo ina maana hatuna wasiwasi juu ya hao waanze, hao hata waanze wiki moja, sie tuanze bado siku 3 tu. Ule uwanja waloingia kwao wanaoingia kwetu, tutashangaa wetu wengi kuliko wao. Kwa hiyo sie wala hatuna wasiwasi, sisi ndo wataalamu wa hizi kazi. Kwa hii au uhamasishaji kwa ajili ya kujaza, hilo hatuna shida. Kwa hiyo sie hii suni inaanza tayari kampeni, nadhani leo inaanza. Kuanzia lini kinaanza kispika? Walikidharau, lakini leo udenda unawatoka na wao wanatamani kuwa kama hiyo. Kwa hiyo Ugali na sukari ile si imetokea kwa waliomfanyia yule jamaa.
Wao wanakula ugali na sukari.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana ukiangalia Simba mashabiki wote, labda niwaambie tu, kuteleza si kuanguka. Tulipopotea kule basi tuache kule kule, yale matokeo ya raja yaishie pale pale. Imeshatokea. Kwa hiyo tunakuja huku kwa sababu kufungwa kule hivyo, hata Yanga tushampiga 5 hapa karudisha. Yupo tumempiga FA 4 hapa. Si unajua? Kwa hiyo wamesahau, wanaendelezea gurudumu lao. Kwa hiyo na sisi tunasema kabisa, wacha tukaujaze uwanja, tuhakikishe tunapokea hizi pointi 6 za hapa ziachwe, ili tuhakikishie watu kwamba sisi ndo mafundi wa kucheza mashindano ya kimataifa. Twende hatua ya robo finali, afu tukajue tukafie huko. Robo finali club bingwa tukafie huko. Tuachane na hawa wanaocheza mashindano madogo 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 kabisa, alafu wanajigamba wao kuqualify, sijui hawana hesabu, onyesha vidole. Mashindano gani? Si haya madogo.
Lakini ya shirikisho.
Ndo madogo, si walisema wao wenyewe madogo. Si waliyakwaza madogo, sijui nini nini nini. Sisi wakati tunacheza hata hiyo club bingwa tunakwenda wanatuambia hawa watu hawa hii kwa ajili ya timu zingine zina corona. Lakini Al Ahly akimfunga Simba 5 kwake kule, hapa akachezea moja, hiyo corona haipo. Corona iko Tanzania tu. AS Vita kashinda 5 hapa Tanzania, hapa Tanzania hamna corona. Sisi tumempiga 2. Kwa hiyo ina maana ukiwafuatisha wale, ndio mimi ninasemaga ile kobwi na umoto midevu hiyo kwaka. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Lazima wawe na husda. Wache sie twende. Hii ya leo si unaona wanavyoishambulia hiyo shirikisho kana kwamba wanacheza club bingwa. Siku zote mimi labda nikwambie, mgumba akipata mimba mate tutakanyaga uwanjani kote, kila unapopita mimate, kwa sababu mgumba kapata mimba, kwa sababu alikuwa hapati. Kwa hiyo tuwaache tu wagumba wamepata mimba,
Labda Mzaramo wanashukuru kwa sababu kama ungekuwepo kwenye klabu bingwa kundi lake unafikiri ungeliona, angekuwepo yuko yeye, yuko Al Ahly, yuko Mamelodi na yuko na ule Kotoa. Sasa bora huko ambapo yuko na Monastir ya Bamako na TP Mazembe, kule silikuwa balaa, ndio maana wanashangilia kuwepo huku.
ndio kwenye saizi yake. Ndio maana si leo hii tunacheza na mabingwa wao walowapiga, wamewaondoa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini waliwapiga siku ya mwananchi. Lakini hao hao ndo walomtoa huyo TP Mazembe, wamepata pointi 3 zile za TP Mazembe na magoli 3, ndo wale sasa walomtoa. Sisi tumeenda kumpiga nyumbani kwake, tunamsubiria tumpige hapa. Kwa hiyo ukijinasibu mtu aliyokuwa na upeo anayofikiria, anakwambia kwamba we unapotea huko. Yaani haiwezekani, yani yule mtu kibonde wa watu fulani ndo akawe Umeona? Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi, si waache washurahie. Hayo ni mambo ya timu ndogo ndogo. Na kama kila siku nakwambieni, usungu msongele mdodo, mkulu miago usunguliliana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako itakuwa mwiko kumchungulia, mtagombana. Ndio maana sie tuko kwenye mashindano ya makubwa au wako kwenye wadodo wenzao huku madogo ambayo ya shirikisho. Sie ya shirikisho hayo ya kazi gani? Sie walishatubeza kule, tunacheza huku klabu bingwa, ndio tunapopahitaji.
Sasa Mzaramo, tuweke sawa. Tumeona kwenye issue ya kimikataba Simba ni muda mrefu hatusikii kelele za kimikataba, lakini wa majirani wanakuwa na kelele za kimikataba. Tumeona kwa Bernard Morrison, sasa hivi kwa Feisal. Jana ilikuwa ni kesi ya Feisal, hukumu imetoka, lakini Feisal amekataa kurejea Yanga, ameendelea kusimamia msimamo wake. Binafsi unamshauri nini Feisal, lakini pia una nini la kuambia wana Yanga ambao bado wanang'ang'ania na kuamini Feisal ni mchezaji wao?
Labda tuambie tu siku zote Simba, uongozi wa Simba unavyouona unafanya mambo mazuri kupitia Salimu Try Again, master plan, pasi milioni anamuita master plan. Yaani unaona vitu vizuri. Unajua Simba tumeacha baadhi ya wachezaji, lakini ukusikia hata mmoja ananungunika. Umeona? Lakini hao wenzetu si umeona hiyo Bigirimana nasikia kaondoka na nani una foko hapa. Na winji kumbeba kumtoa anaondoka. Ilikuwa balaa. Lakini unaona kwenye hiyo Simba hayo mambo hamna. Simba jambo hili unakaa tumemuondoa Chris Mugali. Alikuwa mkataba wake bado. Tumekaa mezani, viongozi wamekaa naye, wameelewana kiungwana, kwa sababu ipo siku nyingine utahitaji huduma yake. Wamekaa na Meddie Kagere, kaondoka kistaarabu kabisa, lakini Pascal Wawa kaondoka kistaarabu. Sasa pale unatakiwa Tadeo Lwanga, unatakiwa kuheshimu uongozi wetu wa Simba kwa sababu unafanya mambo kwa akili, sio kama wale kule. Wale ukiona vile basi wanang'oa na meno. Ndio maana kwa hiyo sisi hatuwezi nani, wale wajifunze kwetu. Ina maana wakijifunza kwetu hata kimataifa Simba itafanya na wao watafanya vizuri. Wajifunze huku kwenye kila kitu. Wakijifunza, najua wameshaanza sasa hivi kama ile Simba Day umeona wameanza, wamejifunza funza na wao Yanga wananchi wanaingia vile vitu tunavyovifanya ndio vile vile vya kutambulisha watu, lakini ukija kwenye kispika kile wamekibeza sana. Kwa sasa hivi ndo na wao unaona mara wako Buguruni sijui wapi kwa Mfugambwa, mara sijui wameingia Mbagala huko wapi Kilungule sijui wapi, wanapita pita mitaani, mara wanaangalia wanaingiza kule wanaharibu, mara jogingi sijui nini, watu wakauane na pumu. Ndio hivyo, ila hali tu waonekane wanabadilisha kidogo, waonekane waigi, lakini nashukuru wameanza kuiga. Na sisi tulitaka hivyo hivyo, hii wenzetu hawa Ngogwe waige kwetu ili mradi wapate mafanikio na wao. Ndio maana leo Simba unaiona inakwenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru, sisi tunataraji sio kila siku Simba tu ndo anaingiza timu nne bwana, haitakiwi. Inatakiwa na wao tushiriki, tunaenda kucheza robo kwenye hatua ya makundi, tunatoka tunaenda robo finali pamoja kule. Tukianguka tunajua kwamba tunapeleka timu nne.
Nagawa na njia.
Tunakaa tunaziangalia timu nani, Azam sasa hivi anakuja mbio na yeye. Sasa Azam tukose na yeye acheze shirikisho na yeye akafikia robo finali. Lakini unakaa unamuona Geita, Kagera, umeona? Lakini unakuja na Mungo nao anakuja. Ina maana wakiwa na wao wanaingia kwenye kimataifa, mwisho wa siku inakuwa Tanzania tunaingiza timu nne. Mpira wa Tanzania sasa hivi umekuwa unapendwa kuliko wa nchi zozote ninazozijua, labda Arabuni ndo labda nadhani wataweza kuwa wametuzidi, sijui sana, lakini Watanzania maisha, kuna wengine maisha duni, lakini lazima uwanjani aende. Ili uende uwanjani lazima upoteze 20,000 au 18. Mtu maisha yake duni, lakini anahakikisha anaenda uwanjani. Sasa unatakiwa wale wachezaji wanaokuja wa kimataifa, baina yetu sisi Simba, baina ya timu nyingine, basi wajitume kwa hali ya juu, lakini na wale wetu wa nyumbani wajitume kwa hali ya juu kupambana na wale wa kimataifa, ila hali kuhakikisha kwamba mashabiki tunazidi, ujio wa mashabiki uwe mkubwa na mpira wetu uende mbali.
Malizia neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba. Tunafahamu kampeni ishafunguliwa Jumanne, tuna siku mbili kama sio tatu, leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Jumanne tunaenda kuangalia mbunge ya kimataifa kati ya Simba dhidi ya Vipers.
Mimi nashauri tu wale washikaji zangu wote ambao wanakujaga kutoka mikoani wasisite kuja, kwa sababu tupo kwenye jambo zuri, wasisite kubwa. Wako jamaa wa Mwanza, umeona kina Sefu, umeona, lakini ukikaa unamwangalia Mudi Spare kule Mwanza, lakini ukikaa wako washikaji wa Geita, Filipo ndugu yangu Filipo, yuko rafiki yangu wa Nyakanazi Jonasen, umeona, lakini wapo wa Zanzibari kina Jabu wa Miss Engineer, kina Kajole na watu wengine wa Zanzibari. Basi tujitokeze kwa Mkapa, tuache yaliyopita, tukija wakati huu tutakuja furaha, na tunapata furaha ya kujihakikishia kwamba tunaikaribia Kwenda robo finali, kwa sababu tukiwa na pointi 6 ndo tunaipata sasa halisia ile kauli yetu ya kunai kauli ya pasi, wa pasi anaenda kunai. Yaani wa chini anakuja juu, wa juu pale anashuka chini. Kwa sababu tukishinda hiyo tukipata 6 tayari. Ile mechi ya kwanza tumeweza kumtoa huyu wa chini, tumemshusha chini kabisa ambayo ni Vipers. Sasa tunaenda kucheza mechi ya pili, tunacheza na Vipers, tunataka tumshushe yule aliyokuwa juu yetu pale. Ashuke tukae pale juu. Basi tukienda mechi ya tatu ndo tutajua huko huko, lakini kivyovyote kabisa wana Simba wao ndo watachagisha jinsi gani ya Simba inapata matokeo. Ni wana Simba wao kuja uwanjani. Umeona kule nani Uganda watu wamepambana. Wamepambana sio bure. Wamekaa wameangalia jopo likiongozwa na Ahmed Ally limekaa kwenye nani wanashangilia na nini. Umeona? Sasa wanashangaa wale wanashangilia na nini, wametoka na basi hadi hapa. Tusiwape furaha wale, lazima warudi na furaha yao. Basi umeangalia kama vile Enonga akafanya yake, watu wamerudi. Kigoma kimepigwa sana, alafu tukasilimisha watu wengi Msumbiji. Wakawa Simba. Wengi sana walikuwa Simba. Yuko mtu mmoja Al-Qaida basi huyo. Huyo fundi sana kwenye kucheza ile, akihamasisha huku huku huku. Huko ilikuwa balaa, watu wanamwangalia yule ndo kama Golgeta. Sasa pale kuna watu wamewakosa, yuko Vuvuzela, Abdalla Vuvuzela akakosekana pale, lakini kuna wengi wamekosekana, ndugu zangu kina Chris Mlagani wote wamekosekana. Sasa ikija kuwa hapa sasa, basi lile vibe tutalifanya tena liwe upya. Umeona Waarabu wenzetu wanavyofanya mibendera nini, lakini iangalie mechi ya Raja upande wa huku ule wa Vigoma, Ahmed Ally aliwapanga, wamekaa vizuri, mpira na maendeleo wako pale, mpira pesa wako pale, wekundu wa Terminal wako pale, lakini kamati ya Lombaya na wengine wote wako pale. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika pale